Vita vya maneno ambavyo vimeibuka hivi karibuni kati ya Alikiba pamoja na Shilole vimesambaa kwenda mbali zaidi na kuhusisha watu wengine wengi. Kama unafuatilia huko Instagram, palitokea vita na ambayo inaendelea kati ya Baraka the Prince na Gigy Money, lakini pia kuna wengine wamechip in kuingia pale, kila mmoja akichukua saidi yake. Sasa miongoni mwa watu ambao wameingia katika hiki ambacho kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na Shilole ni zamu yake Snura. Kwa hiki ambacho amekiandika katika Instagram, wengi, tuseme 100%, wengi wametafsiri kwamba ni dongo kwa Shilole. Sasa sikiliza, alafu utaniambia kama wewe unaamini hivyo pia kama wengine walivyoamini. Katika hii hadithi ameandika, kuna bibi anaitwa Bibi Ngwena aka Kimya Kimya. Huyu bibi akishalewa na kuvuta miunga akachanganya na mibangi yake, basi atakayekuwa mbele yake kaisha, atachambwa na kudhalilishwa hata kama hana kosa. Hii ilikuwa tabia yake, kuwadhalilisha wenzie bila sababu, kwa kujiona yeye ndiyo yeye, waliobaki wote mangedele. Ila watu wanakaaga kimya, wanamuona hamnazo. Sasa siku moja wakati anakuja Mzee Shibe akasema, ngoja leo nimtekenye yeye kidogo tuone atafanyaje. We, alivyotekenywa tu, badala ya kucheka akaanza kulia. Majirani wakajaa, wambea wakaanza kumuuliza kafanyaje? Kila mtu sasa akaanza kumhoji, ila watu wengi walimpuuza kwa sababu wanamjua ni mtu wa sifa, halafu hana dogo kama bomoa bomoa vibanda. Basi yule Bibi Ngwena akawa anajieleza kuwa yeye ni mzawa, anajulikana na watu wengi wanaomjua kuliko Mzee Shibe. Kwa nini amtekenye mbele za watu? Kasahau kuwa Mzee Shibe kamkuta kwenye kile kijiji, yeye mhamiaji tu. Kuna mtu akamwambia, kama wewe mzawa na unajulikana sana, mbona unafanya vitu vya hovyo hovyo kila siku, unautumia vibaya huo uzawa? Mara unavamia nyumba za watu bila kuitwa, mara unachamba watu unawadhalilisha, unakuwa mgeni anayetaka kujulikana, wala huendani na huo uzawa wala kujulikana kwako. Bibi Ngwena aliendelea kulalamika kuwa kadhalilishwa, akasahau kabisa kuwa yeye ndiyo tabia yake pendwa. Watu wakamshukuru sana Mzee Shibe kwa alichofanya. Huenda akitamfanya Bibi Ngwena kupunguza mihemko ili aendane na huo uzawa na kujulikana kwake, au akahisi kidogo maumivu ya watu aliowadhalilisha. Hashtag mwosha huoshwa. Na hii ndio hadithi ya Bibi Ngwena aka Kimya Kimya. Sudi Brown akawa ameandika hapa, oho, Snura kanunua ugomvi. Alafu Snura akamjibu, kwani kuna ugomvi wapi jamani, mbona hamjaniita? Au unazungumzia ugomvi wa Bibi Ngwena na Mzee Shibe wa kwenye hadithi? Alafu kuna comment nyingine, tuliomjua Bibi Ngwena na Mzee Shibe piga kelele, eka emoji ya kucheka. Imemfikia hata asiposoma au kucomment atahadithiwa na vinukuku wenzie. Mwingine akasema, mwenye akili tumekuelewa dada, chukua 5 popote ulipo. Huyu akasema, Shishi njoo huku, kuna mtu anakutaka. Akaweka emoji za kucheka. Kama sio langu ni la Shishi Food, umekomesha. Haki hii hadithi tamu sana. Alafu nimegundua hii hadithi ya ukweli kabisa na inamhusu fulani, kwa sasa anajiita King, akaweka emoji ya crown. Na kama hujaelewa pia basi acha hii hadithi kupite. Snura Moshi. So wengi wamecheka hapa na 100% nimesema wengi wanasema kwamba hii hadithi imemwendea Shilole. Kuna vitu kaviongea hapa kimafumbo sana. Kwanza niseme kwamba hii hadithi Snura kama kaandika yeye, basi she's really good katika kutengeneza scenario, katika kutengeneza vitu kama hivi, kwa sababu kuna vitu kaviongea hapa ambavyo ukiangalia ile situation ya Shilole unaona jinsi ambavyo ametumia lugha ya kimafumbo kumpiga dongo Shilole. Kwanza ameeleza kuhusiana na kwamba huyu Bibi Ngwena yeye alikuwa ni mgeni katika hilo eneo, kwa maana ya kwamba Shilole alikuwa ni mtu wa filamu akaingia kwenye muziki na alimkuta Alikiba kwenye muziki. Anamuelezea huyu Bibi Ngwena kwamba baada ya kufika hapo na amemkuta Mzee Shibe akiendelea na hiyo kazi na anajulikana, akawa anasema yeye ni maarufu kumzidi Mzee Shibe. Unakumbuka Shilole alisema kwamba yeye ana followers wengi kuliko Alikiba na vile vile kuliko Esha Buheti. Sasa unaona jinsi ambavyo amejenga hii story yake. Alafu kingine aliposema kwamba mara unavamia nyumba za watu bila kuitwa. Sasa hiyo tuseme ndo msingi wa ugomvi uliotokea kati ya Shilole na Alikiba. Alikiba katika interview ya Clouds alisema kwamba hakumwalika Shilole.
Alialikwa tu na timu yake. Yeye anasema hata asingeweza kumuwaza. Kwa hiyo wengi wakatafsiri kwamba ni kama vile Shilole alivamia ama alikwenda katika ile party pasipo kupewa mwaliko. Na yeye ikamuuma kwa sababu mwaliko alipewa na timu yake, na kwenye page ya Instagram Ali alimpost. Kwa hiyo ndio maana Shilole alimind kwamba kwa nini unanidhalilisha kwamba umenialika afu unasema kwamba nilikuja mwenyewe na vitu kama hivyo. Sasa hii ndio ameiweka hapa Snura katika history yake ya Bibi Ngwena na vile vile Mzee Shibe. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba jinsi ambavyo Snura ameandika hii hadithi, kama kaiandika yeye, basi she's really good katika kutengeneza hizi story ambazo zina mafumbo sana na kagusia vitu vingi ambavyo vinahusiana kabisa na story yenyewe. Labda utakuwa umesahau, nikukumbushe kidogo historia ya ugomvi kati ya Snura na Shilole. Hawa watu wawili wamekuwa na back to back kama hawaelewani tangu muda mrefu sana, tangu enzi za Snura naye alipoingia kwenye muziki, kwa sababu ni Shilole ndio alianza kuingia kwenye muziki na Snura ambaye alikuwa kwenye movie akaingia kwenye muziki. Hii alieleza katika interview ambayo nitakukumbushia huko mbele, lakini nikukumbushe katika siku ambayo ilikuwa ni mbaya kabisa ya ugomvi wao. Ilikuwa ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kulikuwa kuna hafla ambayo ilikuwa ni ya CCM, lakini pia inawahusu wanawake, wasichana, girl power, ambayo ilifanyika bila shaka kule Posta, something like that. Ilikuwa ni tukio live ambapo Shilole alikuwa anaongea. Sasa Shilole aliushangaza umati, aliwashangaza watu jinsi ambavyo alimchana live Snura. Na kuwekea hii video nikukumbushe kama ulikuwa umesahau.
Wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura mwisho aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You. Makavu live. Mimi sinaga siri. Mwanamke lazima umuonee huruma mwanamke mwenzio. Nakupenda Snura, ndio maana nimekwambia ukweli. Sijataka kwenda kuandika mtandaoni, nakwambia hapa hapa mbele ya umati, mbele ya umma.
Baada ya hapa ndio ikawa imetengeneza sasa ile beef yenyewe kwamba kwa nini Shilole amemchana hivi Snura live. Na ulimuona jinsi ambavyo Snura alikuwa anaonekana, yani aliona aibu sana. Sasa sisi kesho yake ambayo ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8 tukamtafuta Snura atueleze amejisikiaje, lakini pia atuambie chimbuko la yote haya. Nini hasa nahisi imesababisha Shilole amwambie hivyo. Hebu tazama haya mahojiano, nadhani sasa hapo ndio utapata picha kamili kwa 100%.
Kiukweli kwanza alinisurprise sana kwa sababu sikutarajia kutokea kitu kama hicho. Nilipata kama shock, lakini nikasema na Mungu anisaidie tu, na Mwenyezi Mungu alinisaidia akanipa ujasiri. Kwa sababu mimi mara nyingi katika kitu nachukia kwenye maisha yangu, mtu kunisingizia kitu ambacho sijafanya. Ni bora uniambie kitu ambacho nimefanya, lakini ukiniambia kitu ambacho sijafanya huwa napata uchungu mkubwa sana. Lakini niliweza kujikaza. Kuna muda nilitaka kuondoka. Nilikuwa nimekaa na Davina, nikamwambia Davina, mimi naomba niende. Lakini akili nyingine ikaniambia hapana, ukiondoka pia utaweka picha si nzuri, kwa sababu kuna watu ambao wamekualika uje pale, si yeye. Kwa hiyo ni bora ukafanya kile ambacho umekifuata ukakimaliza, kisha ukaenda, kwa sababu hata nikiondoka haibadilishi matokeo kwamba itakuwa hajaongea. Kuongea atakuwa tayari ameshaongea, kama ndo kunidhalilisha atakuwa tayari ameshanidhalilisha. Basi nikajikaza, nikamaliza mkutano, nimetoka nje, watoto wakawa wananifuata, wengine wasichana, wadada, wakaanza kupiga picha na mimi, niko happy tu na niliweza kujikaza. Lakini nilipofika kwenye gari nilishindwa. Nilipofika kwenye gari tu, nikaingia kwenye gari nikafunga mlango nikalia. Yaani kama kuna kitu kilikuwa kimenikaa angalau kama kidogo nikapata ahueni, kwa sababu nilijisikia vibaya. Hata mwanamke yeyote angefanyiwa vile angejisikia vibaya sana. Na nina imani kwa watu ambao walikuwa pale wanaojielewa pia hawakupenda kitu kama kile, kwa sababu hakikuwa kitu kizuri kwa mwanamke mwenzio kumfanyia kitu kama kile. Hata kama ningekuwa nimesema kweli, pako mahala pa kusemea, sio pale. Kila jambo lina mahala yake pake pa kusema, sio unaweza kusema chochote popote tu.
Lazima wanawake tujifunze kuwa na stara ya kuzungumza, kwamba hapa natakiwa kuzungumza mpaka wake hapa, hapa nitazungumza maneno. Sasa mkutano mkubwa kama ule ambao hata rais wetu alikuwa anaufuatilia, unachambana na mtu, unapewa maiki uwakilishe wasanii wenzio, nafasi kubwa ambayo umepewa. Tuko pale kwa ajili ya kuelimisha, kuwatia nguvu ambao wanaanza, wajue ulitoka wapi na wao wajifunze kutoka kwako. Sasa imekuwa umewafundisha nini? Umewafundisha kwamba wakikerwa wakachambe kwenye mikutano. Haikuwa kitu kizuri. Hata kwa upande wake pia anatakiwa kukaa akaifikiria kwamba alikosea, hakufanya vizuri. Japo yeye aliona ananidhalilisha mimi, lakini hata yeye kwa namna yake pia kuna kitu amepunguza.
Kumekuwa kuna mitazamo mingi tofauti. By the way, nimeangalia hiyo interview ambayo anasema wewe ulimwambia kwamba apigwe tu, au sio? Nimeona maelezo yako na vitu vingine vingi sana, lakini wengi wameona kama hukwenda kuzungumza ile neno direct. Of course na mimi sijalisikia hilo kwenye interview ambayo umefanya, kwa maana lile ambalo yeye alikuwa analalamika kwamba ulisema apigwe tu kwa kile kitendo ambacho alifanywa na mmewe Uchebe. Unafikiri labda kwa nini aliamua kufanya yale na kuongea yale ambayo ameongea mbele ya mkutano? Kuna ugomvi ambao upo baina yenu nyinyi wawili ama nini kinaendelea?
Hicho pia kilinifanya nisipate usingizi vizuri jana, kwa sababu nilijiuliza sana, interview ambayo nimefanya sikuzungumza alichosema. Amewezaje kunitengenezea story mbaya kama hiyo ili wanawake wanaopigwa wanichukie, waone kwamba Snura kumbe anafurahia wanawake wakipigwa, ili nionekane mimi ni mwanamke ambaye sipendi wanawake wenzangu, ili labda hata viongozi wanaoangalia ama kusikiliza wanione mimi ni mbaya. Yani yote nilikuwa najaribu kujiuliza, kwa sababu interview watu wameiona wengi, kama ambavyo wewe hapa unasema haikuwa hivyo, sikuzungumza hicho kitu, lakini yeye amewezaje kutengeneza kitu kama hicho? Ni kitu ambacho mpaka sasa pia najiuliza, sipati majibu. Lakini mwisho wa siku unamshukuru tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila shari ina kheri ndani yake. Huenda lililonitokea kuna zuri Mwenyezi Mungu ameniandalia.
Ni kweli nyinyi wawili mna utofauti, kwa sababu nakumbuka hata before haya yote kulikuwa kuna hizo tetesi za amani hizo.
Zamani sana wakati tunaanza, yeye alitoka kwenye kuigiza na mimi pia nilitoka kwenye kuigiza. Akatoa nyimbo yake ile ambayo amefanya na Q-Chief, na mimi wimbo wangu nikatoa wa Majanga. Nadhani hakuna Mtanzania ambaye hajui wimbo wa Majanga ulienda kiasi gani. Na kwa kipindi kile wimbo wangu wa Majanga uliweza kufunika hata nyimbo za wasanii wakubwa wa muziki ziliweza kufunika. Ni kitu ambacho yeye hakukifurahia kwa sababu watu walikuwa wanaongea, mara kwanza walikuwa wanahisi kama tumekuja tu sisi ni waigizaji, tumekuja kama kufanya tu show off, sijui nini, hatuna uwezo. Kwa hiyo kitendo cha mimi ngoma yangu ya Majanga kwenda, watu wakawa wanaambia Snura anaweza, humuwezi, sijui nini. Pale ndo kama mwenzangu alianza kuwa na kachuki. Alishafanya vitu vingi, siwezi kuanika vitu vingine, siwezi. Lakini mimi nimekuwa ni mtu wa kunyamaza sana, sipendagi kuongea. Hata naposhika mic napenda kuzungumza kilichonipeleka hapo, lakini sio kuanza kuongea si fulani kanifanya hivi kanifanya hivi. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nanyamaza, simjibu, na pengine hata yeye vitu vingine nadhani havijui, kama sijui alimwambia meneja wangu HK nitakupa kitu chochote, usimmanage Snura, muache. Ni kitu ambacho mpaka unajiuliza kwa nini sasa, shida iko wapi? Kila mtu
Subiri, yani kwamba alifika kwenye point ya kumwambia meneja wako asifanye kazi na wewe?
alimwambia muache Snura, usimmanage, nitakupa chochote. Alisema.
Na ni kwa nini labda unafikiri hizi fitna anazifanya?
HK mwenyewe atawapa story hiyo vizuri. Kwa hiyo mimi HK aliniambia tu kuwa makini na huyu dada, mpaka amefika hatua ya kuniambia hivi atakuwa anakuchukia. Ndio pale nilianza kujua. Ni muda mrefu, lakini hata nilipojua sikuchukua hatua yoyote. Nadhani nimeshafanya interview na nyinyi mara kibao na mmekuwa mkiniuliza sana, mna tatizo, mna tatizo, sikuwahi kusema. Nasemaga tu hatuna tatizo, si mbona tuko fresh, watu tu hivyo. Lakini nilikuwa na mengi ambayo mengine hata kuyasema pia hili lenyewe nimesema tu kwa sababu hatua ambayo imeifikia jana ilikuwa ni kubwa sana, ambayo inawafanya watu wajiulize kwani wana nini? Sasa ile kuondoa ile kwani wana nini, kwa sababu mpaka wengine wanaanza kufikiria labda sio wamechukuliwa na wanaume, si ni kitu ambacho mimi sipendi kudhaniwa hivyo na hakijawahi kutokea. Ndio maana nimejaribu kudokoa kidogo moja ya mambo ambayo ameyafanya nyuma, ili watu waelewe kama ni mtu ambaye alikuwa ananichukia muda mrefu, lakini mimi nilijua ni enzi zile za zamani. Sasa hivi tumeshakuwa na yeye pia kuna kipindi alitulia vizuri, nikajua ni mambo ya zamani. Sasa ameni surprise jana alivyofanya vile, japokuwa sikushangaa sana kwa sababu Si mara ya kwanza anapanda kwenye stage kuniongelea, lakini kwenye majukwaa ya mziki, sio jukwaa kama lile la jana, ni tofauti sana. Kwenye majukwaa ya mziki amewahi kuongea. Kuna kipindi ya Dodoma nakumbuka tulienda kwenye show, tulikuwa wasanii wengi tu uwanjani. Mara nyingi yeye anaanzaga kupanda kabla yangu. Alipanda akaongea maneno mengi, si jeshi la mtu mmoja, kaongea kama ambavyo watu nadhani wanajua nikisema Shilole ameongea. Alivyoshuka mimi Ruge alinifuata akaniambia Snura, wakati nataka kupanda kwenye stage akaniambia Snura, usizungumze chochote. Nikamwambia bosi, hamna shida, mimi siwezi kuongea chochote. Nimepanda nikafanya show yangu, sikusema chochote. Mara nyingine ilikuwa Tabora. Alitukana alipopanda kwenye stage, Ruge tena akaniambia hivyo, Snura, mbona mwezi alivyoharibu, usifanye chochote. Nikamwambia mimi siwezi kufanya bosi, hamna shida. Kweli nimepanda nikafanya show yangu hivyo. Lakini sasa alichoni surprise jana. Unajua bora kwenye matamasha yetu ya mziki, sio kwenye mkutano ule wa jana ambao umejaa viongozi wa nchi ikiwemo rais wetu anasikiliza. Huwezi kuongea vitu kama vile. Hata ningekuwa kweli nimefanya, bado kwa mwanamke ambaye unajielewa huwezi. Bado kwa nafasi kubwa aliyopewa ya kutuwakilisha kama wasanii, ambaye amepitia changamoto na kufika pale alipofika, ili kuweza kuwapa funzo wengine wapate moyo, wasikate tamaa. Hakufanya vizuri, kwa sababu unawafundisha nini sasa? Badala ya kuwafundisha safari yako ya maisha ilikuwa vipi, watoke na pointi wajifunze, unawafundisha kwamba na wao wakifika kwenye mikutano mikubwa kama wana jambo lao nao wachambe sasa mbele za watu. Ndio kitu ambacho umewafundisha watu. Tunaonekanaje wasanii ikiwa wewe ndo msanii pekee ambao ulikuwa unawakilisha pale kwenye ile Girl Power? Unawapa picha gani viongozi ambao wamekupa nafasi ile, kwamba siku nyingine waogope kukupa kwa sababu utatoka nje ya mada, utaanza kuchambana kwenye mkutano wenye heshima na mkubwa kama ule. TV zilikuwa zinaonyesha watu majumbani wanaangalia watu wenye heshima zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho asifikiri ameniharibia mimi tu. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atanisafisha. Huwa naamini katika hilo kabisa. Midhali sikufanya na midhali sikuongea kwa ubaya. Niliongea katika msingi wa dini zaidi kwa kile ambacho yeye alikifanya, kwa sababu mwanamke huwezi ukatangaza hadharani, mimi si mke wa Shirafu tena kuanzia sasa. Ikiwa hujapewa talaka, kuna mshenga wako mfate, kuna familia ifate, kuna BAKWATA kama ambavyo niliongea kwenye interview. Ndio vitu ambavyo nilivizungumza. Nenda BAKWATA dai talaka, umepewa talaka sasa umeachwa. Njoo zungumza, mimi jamani sasa hivi sio mke halali wa fulani. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Sheria ya dini unaijua, na uko kwenye ndoa, sio mmeokotana barabarani, hapana. Kwa kama mimi niliongea vile nilikosea, Mwenyezi Mungu wangu shahidi anaona. Na kama alichokizungumza jana mimi kweli nimesema, basi mimi naruhusu Mwenyezi Mungu anihukumu. Na kama sikusema na sikuwa na ubaya naye, basi inshallah Mwenyezi Mungu mimi atanilipia. Mimi namwachia yeye.